Habari ni Jumamosi ya Mei 14, 2016. Niko hapa kukuchambulia habari zilizo make headline kwa siku ya leo kwenye magazeti hapa millardayo.com na ITV. Mimi ni Alice Tupa. Na miongoni mwa magazeti yanayotufungulia uchambuzi kwa siku ya leo ni gazeti la Mwananchi, ambapo habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Lipumba, Rais Magufuli chanzo cha uhaba wa sukari. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile kuna habari inayosema JPM wabaini madudu uwanja wa ndege. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema makatibu walioachwa wapewa kazi nyingine. Wabunge wamgeuzia jina la waziri mzigo Nape. Lakini pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayosema Sumaye sasa ateuliwa kamati kuu Chadema. Tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili la Mwananchi, kuna hii habari inayosema wabunge wamgeuzia jina waziri Nape. Wabunge wamemcharukia waziri wa habari Nape Nnauye kwamba aliwahi kuwaita waziri wa serikali iliyopita mizigo, lakini yeye amezuia matangazo ya moja kwa moja ya bunge ili wananchi washindwe kumpima kama ni mzigo au rumbesa. Hayo yalijitokeza jana wakati wabunge walipochangia hotuba ya bajeti ya waziri ya habari wa mwaka 2016-2017 iliyowasilishwa bungeni na waziri Nape. Hiyo ni habari mojawapo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika ukurasa wa nne wa gazeti hili inasema Lipumba, Magufuli chanzo cha uhaba wa sukari. Aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema Rais John Magufuli ndiye aliyesababisha sukari kuadimika baada ya kuzuia vibali vya kuagiza bidhaa hiyo nje ya nchi. Alisema takwimu za hali ya sukari nchini zilizopo katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi mwaka 2016-2017 iliyosomwa na waziri wake Mwigulu Nchemba zinaonyesha nchi ina uhaba wa sukari na zinapingana na maelezo ya rais kwamba nchi ina sukari ya kutosha. Profesa huyo aliyejikita katika masuala ya uchumi katika mkutano wake wa wanahabari jana alioita sakata la sukari nchini, aliponda operation ya kuwakamata wafanyabiashara walioficha sukari kwamba haiwezi kumaliza tatizo lililopo kwa sababu mahitaji ya sukari nchini ni tani 420,000 wakati iliyokamatwa haifiki hata tani 10,000. Hizo ni habari ambazo zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia nina gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa katika gazeti inasema Lipumba asema nimepoteza imani na JPM. Asema vitisho vyake vya kutaka aogopwe vitaangamiza uchumi wa taifa. Amnyoshia kidole kuhusu sukari, ampigia hesabu za kiuchumi duniani. Lakini vile vile vita vyake achukua sura mpya, sukari ya bure yayuka. Habari ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti, yuko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Zitto Mdee Heche washtakiwa kwa fujo. Kubenea abano akigoma kufuta kauli. Lakini pia kuna habari inasema Muhimbili yaweka masharti mapya kuchukua maiti. Vile vile tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, katika ukurasa wa 4 na wa 5 nasema Lipumba nimepoteza imani na JPM. Lakini pia kuna Magufuli agundua jipu uwanja wa ndege. Rais John Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA na kubaini mashine katika kitengo cha ukaguzi wa mizigo na abiria hazifanyi kazi. Kutokana na dosari ya mashine hizo, Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha wanachukua hatua kuzirekebisha. Lakini katika habari hii ambayo inasema Muhimbili yaweka masharti kuchukua maiti, Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH imeweka masharti maalum ya kuchukua miili ya marehemu katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kwenda kuzika. Uamuzi huo umefikiwa ikiwa ni mwezi mmoja tangu hospitali hiyo ilipolalamikiwa kubadilisha mwili wa marehemu Janet Mtonga Theodori mkazi wa Ukonga jijini Dar es Salaam na kutoa mwili wa Amina mkazi wa Kilimanjaro.
Hizi ni baadhi tu ya habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mtanzania, lakini pia nina gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa katika gazeti inasema mapato hospitali ya nuka ufisadi, vifaa vya kielektroniki vya kukusanya vya duaza serikali Mbeya kutoka milioni 70 mpaka milioni 500 kwa mwezi. Tumbwi Pwani kutoka 200,000 hadi milioni 4 kwa siku. Sokua Tuo Mwanza 150,000 mpaka milioni 3.2 kwa siku. Lakini pia kuna habari inayosema sheria ya huduma za habari yaja. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 29 ambayo inasema serikali yasitisha ajira za majeshi, yaandaa utaratibu mpya wa kuajiri vishoka, kuajiri kuepuka vishoka. Pia katika habari picha inaonyesha kwamba Rais John Magufuli akiwabana kwa maswali maafisa wa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere kuhusu dosari ya kutofanya kazi kwa mashine za ukaguzi katika sehemu ya kuwasili abiria ya uwanja wa zamani. Na tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili la Habari Leo, hospitali za nuka ufisadi, ufungaji wa vifaa vya kielektroniki katika hospitali za serikali katika mikoa mbalimbali umeibua fukuto la ufisadi mkubwa uliokuwa ukifanywa katika makusanyo ya fedha wanazolipa wagonjwa kwa ajili ya huduma. Akizungumza bungeni mjini hapa jana katika kipindi cha maswali na majibu, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo alisema tangu mfumo huo wa kielektroniki uanze kutumika katika hospitali nyingi nchini mapato yameongezeka. Lakini pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Rais ashtukiza uwanja wa ndege. Hii ni habari ambayo ipo katika magazeti ya mengi ya siku ya leo. Lakini pia nina gazeti la Nipashe ambapo habari ambayo ipo katika ukurasa mbele wa gazeti inasema Magufuli ataja mali zake, akasirishwa na ofisa aliyemdanganya kuhusu mashine mbovu uwanja wa ndege wa JNA. Lakini pia kuna habari inasema sukari inayodaiwa kufichwa wenyewe watoa ufafanuzi. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema serikali yakataza wafanyakazi kufuga ndevu na sharubu. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema bilioni 4.6 za chai semina wizara ya Nape za fekwa. Na tukisoma katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe ambayo inasema sukari iliyodaiwa kufichwa wenyewe watoa ufafanuzi. Kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited jijini Dar es Salaam imekanusha taarifa za jana zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba ilificha tani 5800 za sukari ya viwandani ambayo imekamatwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda kwenye maghala yake. Taarifa hiyo ilitokea jana na mwenyekiti wa Mohammed Enterprises Gulam Dewji alisema vyombo vya habari vilikosea kudai kuwa sukari ya viwandani hiyo ilifichwa kwa makusudi ili kusababisha upungufu bandia nchini katika wakati ambao kuna uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo. Na pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe, habari ambayo ipo katika ukurasa mbele ambayo inasema Magufuli atangaza mali zake. Rais John Magufuli amewasilisha orodha utajiri wake wa Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma kama sheria inavyomtaka. Magufuli aliingia Ikulu Novemba 5 mwaka jana. Alikuwa mbunge ama waziri kwa miaka 20 mfululizo, akitumika kama naibu waziri wa ujenzi na baadaye waziri kamili kwenye wizara mbalimbali. Kamishna wa tume ya maadili jaji mstaafu Salome Kaganda alieleza Nipashe katika mahojiano maalum hivi karibuni kuwa Rais Magufuli alishawasilisha kwenye tume hiyo orodha ya mali alizonazo. Jaji Kaganda alisema Rais Magufuli aliwasilisha fomu inayoonyesha mali alizozipata kwa muda wote alipotumikia nyadhifa mbalimbali serikalini kabla ya kuingia Ikulu. Pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema Magufuli akasirika kudanganywa mashine JNA mbovu. Pia bilioni 4.6 za chai semina wizara ya Nape za fyeka. Serikali ya awamu ya tano nchini ya Rais John Magufuli imeendelea na utaratibu wake wa kubana matumizi baada ya kufyeka shilingi bilioni 4.6 katika bajeti ya matumizi ya kawaida OC ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Jana asubuhi waziri wa wizara hiyo Nape Nnauye aliwasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha akiomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 20.326. Kati ya fedha hizo ni shilingi bilioni 17.326 ni kwa ajili ya OC, wakati wa shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na katika gazeti la Uhuru, habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema JPM atua da aibua madudu. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Nape mchakato sheria ya habari mbioni kukamilika. Lakini pia kuna mwenye miaka 72 ajifungua. Hii ni habari ambayo ilikuwepo tangia majuzi ambayo ilichukua headline kwenye vichwa vingi vya magazeti. Lakini pia kuna habari inasema Kubenea banwa bungeni ni kwa tuhuma za mwekezaji kupewa ardhi na JWTZ na Dr. Mwinyi. Lakini pia kuna habari inasema sukari ya viwandani yafurika, Profesa Lipumba asema kilo ilipaswa kuwa shilingi 1000. Habari tunasoma habari hizi katika kurasa za ndani wa gazeti hili, ambapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hii anasema sukari ya viwandani yafurika. Sakata kuhusu sukari ya viwandani limechukua sura mpya baada ya kubainika kuwa imefurika kwenye maeneo mbalimbali. Haya yalibainika ikiwa ni siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kukamata tani 5800 za sukari maalum kwa ajili ya matumizi ya viwandani. Uchunguzi ulibaini kuwa sukari ya viwandani iko zaidi ya tani 17,000 zipo nchini. Ilibainika kuwa kampuni ya SBC Tanzania Limited ina tani 2476 na tani nyingine 1998 zipo bandarini zikisubiri kukamilishwa kwa taratibu za kuziondoa. Na habari tunasema Kubenea bano bungeni, mbunge Saidi Kubenea, mbunge wa Chadema, amepewa siku 4 na naibu spika wa bunge Dr. Ackson Tulia kuleta uthibitisho wa kulihusisha jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na waziri wake kuhusiana na kutoa ardhi kwa kampuni ya Henan Guizhou Industry. Dr. Ackson alisema kauli hiyo ya Kubenea alitoa Mei 10 mwaka huu wakati akichangia makadirio ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na hizo ni habari ambazo zilikuwepo katika gazeti la Raia Tanzania. Lakini pia tukiingia katika magazeti ya michezo, hapa nina gazeti la Mwanasport ambapo habari kubwa ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Simba waanza na striker wa Al Ahly. Habari unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Yanga imekula zote yahamishia kijiji kizima. Na pia tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili wa Mwanaspoti, habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili inasema Simba anza na striker. Makelele ya mashabiki wa wanachama wa Simba imelazimisha kamati ya utendaji wa klabu hiyo kukutana Dar es Salaam weekend hii kufanya maamuzi magumu. Simba hawana raha baada ya timu yao kuyumba kwenye ligi kuu, huku akipata kejeli nyingi kutoka kwa watani wao Yanga, ambao mambo kwao yameonekana kwenda sawa, na kamati ya utendaji inahusisha viongozi wa juu wa Simba waliochaguliwa na kuteuliwa. Hiyo ni moja ya habari ambayo ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia tukiangalia gazeti la Champion, kuna habari inasema Ngoma Tambwe wapata dili England. Pia kuna habari inasema Azamu aleta kocha kutoka Hispania atua da.
Lakini pia kuna habari inasema Simba Sport Club kuitumbua tena Simba. Hans Poppe asema wachezaji fedha mbele hatuwataki. Vile vile nina gazeti la Udaku la Risasi ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari inasema Wema Dimples live tena. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Risasi kuna habari ambayo inasema kamata kamata ya sukari, DC ya bamba pombe za viroba. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Udaku la Risasi. Lakini pia tuna jarida la Sani kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele wa jarida hili na pia katika ukurasa wa nyuma wa jarida hili la Sani. Jarida la Sani ndilo linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo hapa millardayo.com na AyoTV. Au usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Facebook, Instagram, Twitter tunatumia hiyo hiyo Millard Ayo. Naitwa Alice Tupa.